Naitwa Juma Amiri Mfaika, anatokea mkoa wa Tabora, ni mjumbe kwenye kamati ya wazazi, elimu na afya. Ni mjumbe kamati ya malezi, elimu na afya, natokea Tabora. Nimehudhuria mkutano mkuu wa marekebisho madogo ya ilani ya chama, lakini pia tumeipokea vizuri ilani ambayo tumeipata, ilani ambayo tumepata hapa, ilani imekaa vizuri, imegusa karibia maeneo mengi, mama amegusa karibia idara zote. Kimsingi pia ilani iliyopita tumeiona ametekeleza kwa kishindo. Sisi kule kwetu tumepokea vitu tangu mama aingie madarakani ameingia katika hali mbaya, kwa sababu rais aliyekuwepo alikuwa anaendelea na kipindi chake na akafariki ghafla, lakini mama ameweza kushikilia nchi ikakaa vizuri. Ameendelea kutekeleza ilani ya chama kwa kuendeleza miradi ambayo ameiacha JPM, na sasa tuko vizuri zaidi. Hakutukuwa na imani kama mama anaweza akafanya vitu vizuri kama hivyo. Mfano, ukiangalia kwa sasa kuna daraja la Kigongo Busisi limekamilika, lakini bwawa la umeme limekamilika, lakini pia miradi ya kwenye kitengo cha elimu ameboresha madarasa. Kwa sasa tunapata madarasa ambayo yanajengwa katika standard kabisa, zamani hayakuwepo, yanafungwa mpaka vioo vya aluminium, watoto wanasoma katika mazingira safi sana. Kwa hiyo mama amejitahidi na kimsingi tunatamani mitano iwe mitano kweli kweli.
Neno la mwisho kwa wananchi ambao hawajatoka kwenye mkutano huu.
Nawaambia tu kwamba wawe na matumaini makubwa na serikali hii ya Mama Samia, daktari anapambana. Kimsingi wengi walikuwa wanasema rais mwanamke, lakini ni rais ambaye anafanya vizuri sana, ametekeleza ilani kwa kishindo, na ilani ambayo tumeipokea leo inaonekana ikuwa na matumaini makubwa zaidi ya zamani. Kwa hiyo wawe na matumaini makubwa, na ilani hii haimgusi mwana CCM peke yake, ni wote, hata yule sio mwana CCM. Kwa hiyo ni neno la mwisho ni kwamba wawe na matumaini makubwa, mambo yatakuwa mazuri zaidi ya haya.